Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Kule kasema, enyi ambao wameamini, mcheni Mungu na mseme maneno ya sawasawa. Kama vile kuna kitu takwa ni kitu kingine na kusema maneno ya sawasawa ni kitu kingine, japokuwa kuna maneno mengi. Kwa hiyo mche Mungu pamoja na imani yako, nasema haki. Kwa nini maneno hapa ndio yametakiwa yawe ya haki? Naam, kutokana na umuhimu wa maneno. Balaa kubwa duniani sababu yake ni nini? Kusema. Watu wengi wataingia motoni kutokana na chumo za ndimi zao. Kadhalika watu wengi wataingia peponi kutokana na chumo za ndimi zao. Mungu atujalie wenye ndimi sadidan. Hii kusema sema mbaya kweli, kila kitu unasema, umeulizwa unajibu, hujaulizwa unasema. Bora ukae kimya kuliko kusema. Fa in kana alkalamu fidda fasukutu min adh-dhahab, ikiwa kusema ni madini ya fedha, basi kunyamaa kimya ni dhahabu. Na wallahi kusema sema sana ni dalili ya upungufu wa akili na wazimu. Ukimwona mtu anasema sana, umeelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha raaitumul mikthara fastashhidu bijununi. Mkimwona mtu ana maneno mengi, kuna watu wanapenda akikaa maskani asikilizwe yeye tu, hapo nakaa kimya kidogo. Kusema sana sio ujanja, ni wazimu. Moja. Mbili, kusema sana ni uchizi. Tatu, kusema sana ni ujununi, kwa maneno ya Mtume Muhammad. Mtu hatakiwi kusema sana, anatakiwa kufikiri sana. Fikra itawale kuliko, yani unafikiri, unachuja. Ukisema unasema neno leo linafanya kazi milele, ile ni natija ya kufikiri sana, na wala sio hodari kwamba jamaa fasaha yule, sio hodari. Inawezekana ukawa huna maneno kabisa, lakini ukawa hodari. Chukua kisa kifupi tu baina ya Nabii Allahi Musa alayhi salam na Harun. Sawa. Musa alayhi salam hakuwa msemaji, Mwenyezi Mungu hakumpa fasaha, sawa sawa, mpaka akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi shrah li wa yassir li wahlul uqda min lisani yafqahu qawli, na niondoshee kibanzi katika ulimi wangu wapate kufahamu. Manake ilikuwa haeleweki. Yeye maneno yake ni kama walidi, anapandisha maneno, sio fasaha sana, sawa sawa. Lakini Mwenyezi Mungu alijua pamoja na kwamba hawezi kujieleza, lakini uhodari wa kuongoza alikuwa nao, hikma ya kusimamia mambo anayo, utaalamu wa kuwafikishia watu katika hidaya anao. Kusema si kitu. Katika dua yake ikafika pahala kabisa akamuomba Mwenyezi Mungu amfanye ndugu yake awe ni waziri wake Harun. Sawa sawa. Soma Suratu Taha utakuta dua hiyo ya Musa. Anamuomba nani? Mwenyezi Mungu, huyu ndugu yangu awe ni waziri yangu. Mtume Mungu akamwambia wacha kuwa waziri, pia naye nitamfanya mtume. Wewe mtume na yeye atakuwa mtume. Kwa lengo gani? Ili apate kumsemea, apate. Kwa hiyo nikwambieni, mtu ukimwona anasema sana, sio ndo hodari sana katika baadhi ya mambo hata uongozi. Na tumelewa sisi. Sisi mtu anayejua kusema tunamkabidhi kila kitu. Uongo uongo. Mjomba sasa hivi.
Yule mtu anajua kupanga maneno, basi yule tunamkabidhi msikiti, tunamkabidhi mwenyekiti wa serikali za mitaa, tunamkabidhi nini, kisa anajua sana kusema, hodari huyu. Siasa zetu zote tunawakabidhi wasemaji. Mtizameni basi, mbona mnatazama chini tena? Hapo ndo pazuri, ndo Qur'ani hiyo. Sisi mtu anayejua kusema ndio kiongozi wetu. Hata humu msikitini humu, mtu anayeweza sana kuparaganya maneno akayapanga vizuri, imamu. Imamu. Sio qualification ya uimamu kusema. Si imeeleweka vizuri? Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, mfanye huyu Haruna akhi awe ni nani? Waziri wangu. Mungu akasema, wacha kuwa msaidizi wako, huyu naye atakuwa mtume, atakusemea kama unavyotaka. Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha kitu, kama kusema ni kitu kingine, kuongoza ni kitu. Aliitwa Musa miqat na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa siku 40 tu, huku nchi akamwachia Haruna. Alivyorudi shughuli ilikuwa kubwa, kawakuta watu wanaabudu ndama na yeye yupo. Na yeye alivyorudi Musa, mtu wa kwanza wa kuchagama naye ni mdogo wake, kamrukia kifuani, akavuta midevu yake. Nini? Mimi nimekuachia tu mpaka wanaabudu ndama na nini? Akajitetea, akawa na hoja zake 2 3 4 5, lakini ndo kesha feli. Sijui mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kusema na uongozi vitu vile. Sijui mmechukua hii. Mmechukua vizuri? Kuna baadhi ya watu hata watoto wao huwapenda wale watoto wao wanaosema sema sana wale. Baba, sio baba, yule mkubwa anaonekana hana maana yote, kwamba mimi nampenda huyu, mdogo wako ana akili sana. Sio ana akili sana huyu, tharthar. Huyu nani? Tharthar. Sio akili kusema sana. Mwenyewe Mtume anasema ukimwona mtu tharthar, mwehe huyo. Mwenye akili, mwenye hikma hazungumzi. Mimi nililelewa na watu wawili, nikwambieni. Mmoja nililelewa mimi katika miaka hiyo ya 80 mwanzo mwanzo na Said Ali bin Ahmad al-Badawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, bwana mkubwa, alimul ulama, alimu, ameandika vitabu vingi ambavyo huwezi ukakubali kwamba vinaweza kuandikwa hata Afrika hapa. Yes. Ameandika kitabu kinaitwa Bullatul Uwami cha mirathi dhawil arham. Ameandika Nuzhatun Nadhar, ni nadhmu ya Nukhbatul Fikr ya nani, Ibn Hajar al-Asqalani. Kuna kitabu cha Mustalahul Hadithi kinaitwa Nukhbatul Fikr. Kama wewe umesoma sheria na umesoma Mustalahul Hadithi hujasoma Nukhbatul Fikr, hawakukubali duniani. Yule bwana ameiandikia nadhmu yake. Mnaweza kuwa msielewe kwa sababu nadhmu ni nini, mnaweza, lakini kaandika yaqulu raji afwi rabbihil ali Abu Muhammad ibn Ahmad Ali Ahmadu man anzala asdaqal kalam ala nabiyhi liyu'jizal anam wa khassahu bi afsahil maqali asahihi wa aisaril khisali salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahih wal hasan hadha wa arju Allah an yu'inani muwaffaqan lil khairi fima a'tani min nazmi matni nukhbatin libni Hajar. Nonap min nazmi matni nukhbatin libni Hajar idh hiya kalmishkati fi ilmi al-athar waliktisariha wa dhabti amriha ahbabtu an anzima nathra durriha liyashula alhifdhu liamthali wama khalafa au zada falilwazni hukuma. Beti 180 mimi ninazo zote kichwani. Msalim Mtume Muhammad na mniombe Mungu nife nazo. Bullatul Uwami beti 1000 nazo zote. Kaandika kitabu kinaitwa Khairu Nida, ni nadhmu ya Qatrun Nada yote.
Kaandika Habib Ali bin Ahmad al-Badawi, mwanachuoni mkubwa, alikuwa Kenya hapo, amekufa mwaka 1989. 1989. Nikisema mtu mkubwa, mtu mkubwa kweli kweli, waliyu min auliya illa. Mimi niliwahi kuishi naye kama shekhe wangu, kama mzee wangu. Nimekaa naye kwa muda wa mwaka mmoja, tumeongea mara mbili tu, na mpaka leo nazikumbuka mara zote. Kinyume na hivyo sina mazungumzo naye ila kusoma, lakini mazungumzo nje na elimu ni mawili tu, yaliyobaki yote ni kusomeshana. Ukiona kafungua mdomo wake elimu, si mnanielewa? Yani hajui siasa, hajui chochote, yani we dunia yeye haifuatilii. Lakini ajabu sasa, akiamua ngoja nizungumze siasa kuliko wanasiasa. Uzuri wa ilmu, ittaqullaha wa yuallimukumullah. Mungu anasema mcheni Mungu naye atakufundisheni. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu. Mwenye elimu muogope. Na mara zenyewe nilizoongea naye nini, mimi nilikuwa kama mtumishi wake pale nyumbani. Mara moja mle nyumbani ilizuka harufu mbaya kama ya uvundo hivi, ikatutatiza wote. Mimi nikajitahidi mpaka nikajua sababu ya ile harufu ni nini. Nilikuwa nawatumikia wanachuoni mimi. Nikagundua kumbe paka mmoja alijifungua, kisha paka ana kawaida ya kuhamisha watoto mara huku mara huku. Amfugi paka nyie? Amkai na paka. Kuna watu wakimwona paka wanamuona mwanga, anaogopa. Mtu mzima ukimwona kavaa koti anavoruka, akimwona paka kama kaona simba. Wamo humu msikitini, eti paka mwanga, paka mwanga. Mtume aliulizwa kuhusiana na paka sallallahu alaihi wasallam, vipi ya Rasulullah kuhusiana na hira? Akasema innaha minat-tawafina ladaikum, paka ni katika vidudu vilivyoumbwa muishi navyo majumbani. Paka kaumbwa ili tuishi naye nyumbani, kwa sababu watu wana roho mbaya, ndio paka anaishi sokoni, lakini paka kaumbwa hasa umu mitaani aishi nyumbani na sisi, yani tuwe naye. Lakini sasa watu wataki, ndio paka anakuwa nje, na ndio paka anakuwa mwizi, paka anakuwaje? Kwa sababu nini? Kama tudinu kama tadinu tudani. Lakini paka tunakaa nao, wazungu wana bonge la paka linaitwa pusi ndani, haondoki. Ndio maana paka unaona analala kwenye kochi, ukichezea unalala naye kitandani. Sasa paka mimi nimekaa nao sana paka, na naendelea kukaa nao na ninawapa majina mazuri mazuri. Na mnyama mzuri wa kukaa naye paka ana ishara nyingi sana. Iko siku kama tutapatana nitakuelezeni paka ukimwona hivi anaeleza hivi, ukiona hivi anaeleza hivi. Alhamdulillah tumesoma elimu zile. Sasa ana kawaida ya kuhamisha watoto wake. Anaweza kuzaa hapa alafu akahamishia pale alafu pale mpaka wanakuwa. Na lengo nini? Anawaficha kutokana na lile dume. Yule baba yao wale paka wachanga lazima awale. Kwa hiyo huwa anampiga piga chenga, na hivyo hivyo anapatia yule bwana, japo mmoja anakula lile dume. Maana wakati mwingine paka lile dume hujifanya na sauti ya kike, analia kama paka mwanamke kuwaita wale waje kunyonya. Mimi mwenzenu najua hapa kajifanya hapa kweli. Sawa sawa. Sasa yule huwa anawahamisha, aliwahamisha akawatia katika draw moja, kisha akaondoka. Mtu akaja akafunga ile draw. Ushaelewa vizuri? Paka akaja akashindwa kufungua, na mle ndani kuna watoto wake, wakakosa hewa wakafa mle. Siku nyingi, harufu yake si ya kawaida. Mimi nikatafuta nikaiona, nikawatoa wale maiti paka, nikasafisha nyumba, nikatia udi, nikatia bukhuri, piga deki nyumba ya bwana mkubwa. Si tumetumikia mabwana. Safisha nyumba yake vizuri. Alivyorudi akaniuliza ilikuwa nini? Ndio mara ya kwanza kuongea naye maneno nje ya elimu. Ilikuwa harufu ya nini? Mnanielewa vizuri? Nikaambia alhabibi paka hivi na hivi. Basi akaniombea Mungu. Sikuongea naye tena mazungumzo ya nje mpaka karibu mwaka unakwisha. Pale mjini tulikuwa tukiishi Lamu, maji yalikatika mji mzima, maji yalikatika, ikabidi mimi nitoke Sawa sawa. Niende sehemu moja inaitwa Matondoni au wenyewe inaitwa Machondoni, mbali sana kutoka Lamu kwenda kule. Nazungumzia labda hapa na Kibamba. Nikachukua punda wawili na mmoja nikapanda mie mwenyewe, wawili wale kila mmoja nikamwekea masogi yake. Mnajua sogi? Sogi ni ile kapu na bebea kitu chochote tu. Nikaweka madumu yangu nikawajaza wale. Jioni nikarudi na wale, nikajaza nyumba yote maji. Alhabibi akashangaa, akaniuliza umepata wapi maji? Nikamwambia nimepata Matondoni. Akaniombea Mungu. Zaidi hapo sikuongea mazungumzo nayo yote, ila elimu tulisomeshana sawa sawa, akili, kwa sababu wakati wote yeye anawaza nini? Akili. Na mwenye elimu hapendi kusikia sauti isiyokuwa ya kielimu. Kuna mtu anaitwa bin Daqiq al-Ud, bin Daqiq al-Eid, bin Daqiq. Ile bin Daqiq sio jina lake, linatokana na kusikia kauli wakati anashughulikia masala ya kielimu, kauli isiyokuwa ya kielimu. Alikuwa anaandika masala ya kifiqhi, mkewe akawa akimbugudhi, kitu kilipungua ndani ya nyumba, kama ni majani ya chai, kama ni kibiriti, kama nini haya, lakini kwa kila kitu bwana, kitu fulani hakuna. Sawa sawa, ilikuwa ni unga, unga umepungua, unga umepungua. Maskini kalimuudhi mpaka siku ya Ijumaa akujajua member kama hapo anatoa mawaidha, anataja unga tu shekhe, unga tu, jinsi huo. Daqiq, daqiq, daqiq ni neno la Kiarabu, maana yake unga, ndo akaitwa bin Daqiq al-Eid. Imamu Abu Hanifa siku moja alimfukuza mmoja katika watumishi wake wakati alimsemesha mazungumzo yasiokuwa ya kielimu. Alimwambia kabahaka Allah laqad dhayya'ta anni akthar min 70 mas'alatan fiqhiyya, Mungu akulaani, umenisemesha wewe, mimi nashughulika na mambo ya kielimu, umenipotezea zaidi ya masala 70 kichwani kwa neno lako moja tu. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wasemi maneno yao ni nini? Ni elimu. Akiacha maneno ya elimu atachukua Qur'ani atasoma, akiacha Qur'ani tasbihi, dhikri. Ni namna hiyo mpaka wanaingia makaburini. Mungu atujalie katika hao. Sheikh Yahya, safari bwana, kesho inshallah mchana. Huyu bwana anaitwa Sheikh Yahya Mkali, simama hivyo kidogo, katika wanachuoni hapa mjini pia, na huyu ni khiriji wa Azhari Sharif. Wakati mimi nimekwenda Misri ndo katika watu walionipokea. Karibu Sheikh Yahya, wamekuona watu wakichangana. Allah yukhallika ya am, itfadhal ba.